Jumatano tulivu kabisa, Disemba 14, 2022. Hujambo na karibu katika Dunia Duara Mlimani TV kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, tukikutangazia moja kwa moja toka Mikocheni jijini Dar es Salaam. Leo utakuwa nami Nyamgumo Mahmud pamoja na mwenzangu.
Mimi ni Lucia Wilbert.
Tunaanza na habari za kitaifa. Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda amevitaka vyuo vikuu nchini kutoa elimu yenye ubora kwa wahitimu. Hayo ameyasema wakati wa mahafali ya 15 katika chuo cha Mtakatifu Joseph kilichopo Mbezi jijini Dar es Salaam. Taarifa zaidi na Akley Mkumbata.
Katika mahafali ya 15 ya Chuo Kikuu cha Mtakatifu Joseph nchini Tanzania, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda amevitaka vyuo vikuu nchini kutoa elimu yenye ubora.
La ziada kuhakikisha kwamba elimu yetu inatolewa kwa ubora unaohitajika, na elimu hiyo hata ni elimu ya ufundi ambayo tunaitoa. Umetueleza hapa kwamba wanafunzi wanaosoma hapa ni bora kabisa. Haya ndio maneno tungependa tuyasikie katika vyuo vyote. Kila chuo kishindane kwamba kinatoa wahitimu ambao ni bora kuliko vyuo vingine. Ushindani huu lazima uendane na namna wanavyofundishwa, wanavyoandaliwa, wanavyotathminiwa na wanavyohitimu. Na hiyo ni kazi kubwa sana. Juzi hapa nilizungumza swala la GPA, imezusha mjadala kidogo. Kwa GPA wakati mwingine inaweza ikatofautiana GPA hiyo hiyo ya chuo kimoja hadi kingine. Na sisi tungependa badala ya kuanza kuvipanga vyuo kulingana na ubora wa chuo, vyuo vyote viwe na ubora ambao unalingana. Isije kuwa kuna vyuo ambavyo kwa sababu ya kutaka kuwa na wanafunzi wengi ili kuweza kupata wanafunzi wanapata mikopo, wanalegeza utoaji wa elimu, wanaongeza GPA, sio kwa sababu mtu amefaulu vizuri, lakini kwa sababu nataka kuvutia wanafunzi wengi zaidi, lakini matokeo yao mtu akitoka kule haonyeshi ule ubora unaotakiwa. Kwa wito wangu kwa wote, ni kwa vyuo vikuu vyote, ni kuendelea kuongeza ubora. GPA bado tunahitaji, lakini kigezo ambacho kinahitaji kweli content iende kwa wanafunzi, na hiyo itapimwa kwa namna mbalimbali. Kwa upande wa St. Joseph na vyuo vingine, tunahimiza kufanya tracer studies. Ni kweli kila chuo kinajua kinafundisha vizuri na wanafunzi wake wanafanya vizuri, na hasa tunawafundisha katika masuala ya ufundi. Twende tukaangalie walikoenda kufanya kazi, waliowaajiri wanatuambia nini, tupate mrejesho, tupate feedback, tusikie kama kweli wanasema wahitimu wanaotoka katika chuo ndio hasa tunawatafuta kwa bidii. Hilo tunalifanya hata katika taasisi za serikali, kwamba unatoa unafundisha wanafunzi wanakwenda, baada ya muda fulani lazima ufanye tracer study, alafu nenda kule kwa waajiri, alafu watafute wanafunzi walipo. Siku hizi ni rahisi sana kwa sababu simu zipo, unaweza ukapigia simu sasa hivi, baada ya kuhitimu miaka 4 imepita, uko wapi? Unafanya nini? Hebu tueleze ulipokaa chuoni kwetu ukajifunza, elimu hiyo unahisi imekusaidia vipi katika maisha? Unafanya kazi wapi? Na kwenda kuangalia mwajiri na kumuuliza, huyu alipokuja kufanya kazi hapa unamuonaje? Unaona maandalizi yake yalikuwaje? Je, elimu aliyoipata chuoni iliweza kumwandaa vizuri kulingana na matarajio yenu? Kwa nahimiza wote tufanye hizo tracer study, kwa sababu tutaendelea kupanua fursa za elimu ya juu kwa bidii, lakini kwa kweli tutafanya makosa endapo tutaongeza upanuzi wa fursa hizi bila kuhakikisha kwamba tunaendeleza na kukuza ubora wa elimu yetu. Hiyo ni wito wangu, sio kwa St. Joseph tu, lakini kwa vyuo vyote hapa nchini, na sisi kwa sababu ndio tunasimamia elimu, tutaendelea kufuatilia vyuo vyote vya umma na vyuo binafsi ili tuhakikishe kwamba tunafikia huko tunakokwenda. Na ningependa kuhakikishia wadau wote wa sekta binafsi ikiwa pamoja na St. Joseph kwamba juhudi zote tunazozifanya za mageuzi ya elimu lazima tutaendelea kuzifanya kwa namna shirikishi, na utekelezaji wote wa sera ya elimu tutaifanya kwa kuwasikiliza kwa makini sana.
Kwa upande wake, makamu mkuu wa Chuo cha Mtakatifu Joseph nchini Tanzania Profesa Eliabu Opio amewataka wahitimu kutumia maarifa na ujuzi walioupata kuwatumikia Watanzania.
Fahamu kwamba kwa kipindi chote cha masomo wahitimu hawa wamejifunza mengi, ikiwepo pamoja na kutambua wajibu wao na pia kutambua jamii inategemea nini kutoka kwao. Ushauri wangu kwa wahitimu wetu leo ni kwamba tumieni maarifa na ujuzi mliopata kuwatumikia Tanzania kwa nidhamu na kwa uadilifu. Chukieni rushwa, zingatieni na kutii sheria na tendeni haki, zingatieni kanuni ikiwa ni pamoja na zile za kitaaluma katika fani zenu.
Aidha, Baadhi ya wahitimu wamesema haikuwa rahisi kuzifikia ndoto zao na wamejipanga kutumia taaluma walioipata kuwatumikia Watanzania.
Irene, nimegraduate Civil Engineering kutoka chuo cha St. Joseph College of Engineering and Technology. Kuhusu kujipanga, nimejipanga vizuri, nitaenda kupambana huko nje. Kama nisipopata ajira pia nitajiajiri mwenyewe kutokana na fani niliyoisomea.
Dominic Deogratias Rugambwa, sikia furaha sana siku ya leo kwa sababu tumepitia mengi. Miaka 5 haikuwa mirahisi, lakini Mwenyezi Mungu ni mkubwa na kiukweli tunashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu tumepitia changamoto nyingi, lakini leo hii ametuweka hapa tulipo.
Majina naitwa Dr. Emmanuel Ali Nyenza. Kipekee namshukuru Mungu kwa sababu ya kufikia siku ya leo. Ilikuwa ni safari ndefu yenye machozi, yenye furaha, sadaka za wazazi, serikali katika kuhakikisha kwamba tunafika siku ya leo. Kwa hiyo ni fursa na ni jambo la kipekee sana kupata nafasi hii mimi kufika leo hapa.
Akrem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mtazamaji wa Mlimani TV, hiyo ni taarifa yake Akrem Kumbata aliporipoti akiwa hapa jijini Dar es Salaam. Na tukielekea huko visiwani Zanzibar, Kamishna wa polisi Zanzibar Hamadi Hamisi Hamadi amesema ameridhishwa na kasi ya ujenzi wa ofisi za makao makuu ya polisi mkoa wa Kaskazini na Kusini Unguja, ambapo amesema ziko katika hatua ya umaliziaji. Tupate taarifa kamili kutoka huko visiwani Zanzibar.
Darasa amejitahidi at least kwenda na spidi yake, kwa kweli ni naweza nikasema imekuwa nzuri kiasi fulani, kwa sababu kule nakumbuka kuna majengo mpaka sasa hivi kule Tanzania bara ambayo ilianza kabla haijaanza miradi hii miwili ya hapa Unguja, bado inasuasua. Lakini huyu naweza nikasema amejitahidi kwa kiasi kikubwa sana na stahili pongezi.
Baada ya nchi kukumbwa na ukame katika mwaka huu, serikali imetenga zaidi ya shilingi bilioni 300 kwa ajili ya ujenzi wa bwawa la Kidunda ambalo lilifanyiwa tathmini tangu mwaka 1967, lengo likiwa ni kudhibiti mabadiliko ya tabia nchi. Taarifa zaidi na mwanahabari wetu.
Mabadiliko ya tabia ya nchi yamepelekea kuwa na mvua chache, hali iliyosababisha baadhi ya mito mikubwa nchini kupungua kina cha maji na kufanya nchi kuingia katika hali ya ukame. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa fedha zitakazojenga bwawa hilo na kuifanya bodi ya bonde la Wami Ruvu kutembelea na kukagua eneo litakalojengwa bwawa la Kidunda katika wilaya ya Morogoro mkoani hapa, litakalokuwa na uwezo wa kukusanya maji lita milioni 217 na kutumika kipindi cha kiangazi.
Tutayavuna haya maji ili yatusaidie sio tu kwa ajili ya kunywa katika mikoa ya Dar es Salaam na Pwani, lakini pia katika shughuli nyingine za kibinadamu kama kilimo. Yatakuwa yanatumika wakati wa kiangazi, maji yakipungua, basi yatakuwa yanafunguliwa na mto wetu utakuwa haukauki.
Mkandarasi ameshapatikana na kinachofanyika tu ni ile kujiandaa kwa ajili ya ujenzi wa site. Mpaka mnavyoona sasa barabara inaandaliwa. Kwa hiyo mpaka sasa tunavyoongea mkandarasi yuko tayari katika eneo la site kuhakikisha kwamba ujenzi unaanza mara moja, na tunategemea ndani ya miaka 2 mpaka 3 ili bwawa litakuwa limekamilika na litaanza kupokea maji.
Aidha, baadhi ya wajumbe wa bodi wakaitaka jamii na watumiaji wa maji kwa ujumla kulipa ankara kwa wakati ili kuwezesha ujenzi wa mabwawa mengine matano.
Kwa hiyo mimi nitoe rai kwa watumiaji wakubwa, sisi kama bodi na tukiwa kama wasimamizi, kuhakikisha wanasaidia au wanakuwa wepesi katika ulipaji wa zile ada ili kuweza kusaidia pia ujenzi wa mabwawa mengine.
Ni mradi ambao kwa kweli utatufaa. Ni mradi ambao ni mtambuka kwamba kila mtu anawajibika kuusimamia na kuutunza na kuuthamini.
Kutoka mkoani Morogoro, Happiness Mremi, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla ameitaka benki ya NMB kuhakikisha kuwa huduma ya NMB Pesa inapatikana nchi nzima. Tupate taarifa kamili.
Makalla amesema kuwa benki ya NMB imekuwa mstari wa mbele katika kutoa huduma zenye ubunifu mkubwa, hivyo uzinduzi wa NMB Pesa Account itaenda kuwasaidia wananchi kupata huduma bora.
Imani yangu ni kuwa sasa idadi ya Watanzania wenye akaunti za benki inaenda kuongezeka zaidi, kwani utaratibu huu ni mzuri na ni rahisi. Na hii inaonyesha kwamba NMB wamekuja wakati mwafaka, wakati wa Tanzania Wenye akaunti bado sio wengi sana. Kwa hiyo hii ni faraja kwa serikali kuona taasisi kama NMB mnajidhatiti kuhakikisha Watanzania wengi wanapata fursa hiyo ya kufungua akaunti. Niwaombe tu kuhakikisha kwamba huduma hii ya NMB Pesa Account inapatikana nchi nzima. Ipatikane nchi nzima. Kwa sababu NMB ndio benki inayoongoza kuwa na matawi mengi Tanzania kuliko benki yoyote. Kuliko benki yoyote ni benki ya NMB. Kwa hiyo maana yake ukifungua unaweza sasa ukafanya miamala mahali popote.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Ubungo Kheri James amesema kuwa wilaya ya Ubungo ina vyuo vingi ikiwepo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, hivyo uzinduzi wa huduma hiyo itakuwa na tija.
Leo wamekuja na product ambayo inakwenda kuchochea uchumi wa watu wetu. Kwanza kama serikali tunapenda kuhimiza umuhimu wa watu kuendelea kutunza fedha kupitia account katika taasisi zetu za fedha, lakini pia hiyo ni kwa ajili ya usalama wao na ukuaji wa uchumi ndani ya taifa letu. Lakini hiyo kama haitoshi, hapa tunavyo vyuo vya elimu ya juu. Tuna chuo kikuu cha Dar es Salaam kiko hapa, tuna chuo cha maji kiko hapa, tuna chuo cha law school kiko hapa, na hapa tunao wanafunzi wa taasisi mbalimbali za elimu ambao kwa mchakato huu mfupi wa kufungua akaunti utawasaidia kuwa na uhakika wa kufungua akaunti bila kupanga foleni katika maduka mbalimbali na mabenki mbalimbali. Kwa hiyo hapa tunasema kwa nature na aina ya shughuli tunazozifanya watu wa Ubungo, NMB wameupiga mwingi na tuwapigie makofi mengi sana.
Aidha, afisa mkuu wa wateja binafsi na biashara NMB Philbert Mponza amesema kuwa wateja watakaofungua akaunti watajipatia mikopo midogo midogo.
Akaunti ambayo itakuwa haina kadi ya benki, maana yake inasababisha pia gharama zinakuwa ndogo zaidi, kwa sababu akaunti hizi na zile plastic pia zina gharama. Kwa hiyo akaunti hii wateja wetu wataweza kuitumia kwa kutumia simu zao za mkononi, hata zile simu za kitochi, na wataweza kufanya miamala yao kupitia mawakala wetu wa NMB Pesa Wakala. Tunaamini suluhisho hili litakwenda kuleta unafuu mkubwa kwa wananchi katika kufungua akaunti au na katika kujiunga na huduma za kifedha. Lakini kubwa zaidi, wateja wetu wakijifungulia akaunti hii ya NMB Pesa Account wataweza kujipatia mikopo midogo midogo. Tuna mikopo ambayo tulizindua hivi karibuni, tunaita Mshiko Fasta. Hii ni mikopo ya kuanzia shilingi 1000 mpaka shilingi 500,000.
Akrim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Zaidi ya wananchi 2000 kutoka katika wilaya ya Chalinze mkoani Pwani wamefanyiwa matibabu katika hospitali ya Msoga, na matibabu hayo yalijumuisha matibabu ya kisukari, shinikizo la damu pamoja na kufanyiwa upasuaji wa mtoto wa jicho. Matibabu hayo yaliyodhaminiwa na shirika la Lions Club Dar es Salaam Mzizima yamelenga katika kutoa afya bora kwa wananchi kwa ajili ya ujenzi wa jamii. Taarifa zaidi na mwanahabari wetu.
Wakizungumza baada ya kupatiwa matibabu, mmoja wa wagonjwa wakiwemo wale waliofanyiwa upasuaji wa mtoto wa jicho wamepongeza kazi kubwa inayofanywa na madaktari hao kutokana na afya zao kuimarika, huku mmoja wa wanafunzi waliopata msaada wa talo za kike Veronica Mapunda akieleza.
Nia kubwa ni kupata wagonjwa wa macho ndani ya wilaya nzima Chalinze, jimbo la Chalinze, kutoa miwani, kupima matatizo ya macho na kufanya upasuaji wa mtoto wa jicho. Lakini pia tunapima magonjwa ya presha na magonjwa ya sukari. Kwa ufupi, tatizo lilikuwa ni kubwa sana ndani ya jimbo la Chalinze. Katika siku mbili hizi tumeweza kupata wagonjwa zaidi ya 1400 ambao wamekuja kupata matibabu hayo. Tumeweza kupima magonjwa ya sukari, tumegundua wagonjwa wengi wa sukari, magonjwa ya presha, tumegundua wagonjwa wengi wa presha wapya. Lakini pia tumeweza kutoa zaidi ya watu 250 miwani mpaka sasa katika wagonjwa 1400, na mpaka sasa tumeweza kupata zaidi ya wagonjwa 100 ambao wamefanya upasuaji wa cataract mtoto wa jicho. Kwa umuhimu mkubwa wa tatizo hili ni kuwa tunahitaji sana sana kliniki za macho katika maeneo yetu, hata mpaka vituo vyetu vya afya, kwa ajili ya hasa sisi wagonjwa wetu wengine wametoka mbali sana, wametoka zaidi ya kilomita 50, zaidi ya kilomita 80 kuja kwa ajili ya kupata kliniki hizo. Kwa hiyo tunafikiria sana ku extend kliniki zetu hizi kwa baadaye na Lions Club, ambapo tutakwenda mpaka maeneo vituo vya afya Kibindu ambapo kama kilomita 150, tutakwenda mpaka Msaadani kama kilomita 200 ili kuwafuata watu ambao wenye uhitaji huo kwa ajili ya kupata kliniki hizo.
Na jana nimefika kwenye hospitali ya Msoga, nimefanyiwa operesheni na nimelala hapa, na hivi ninavyoongea niko hospitali Msoga na naona vizuri. Tena nawapa hongera sana madaktari wetu waliotutembelea. Mimi ni mzee mwenye miaka karibuni 75. Nashukuru sana kwa madaktari wetu kwa msaada waliotusaidia.
Yani kwa kutuletea yani vazi la kumstiri, yani pedi ya kumstiri msichana, maana wengine tuna changamoto, tusingezipata hizo tungekuwa na changamoto kubwa sana. Wengine wangepata vishawishi, naomba hela nikachukue pedi, na yule na siku nyingine lazima atamwambia kitu kingine cha ujinga, lakini tunashukuru kwa kutufadhili.
Naye mratibu wa zoezi hilo Lajib Hassanali na Nafsa Kanjibai ambaye ni mjumbe kutoka Lion Club wameelezea namna walivyoguswa na kusaidia jamii katika nyanja mbalimbali, huku mganga mkuu wa hospitali halmashauri ya Chalinze Dr. Allen Mlekwa akielezea ujio wa madaktari hao utakavyowasaidia kupunguza adha ya wagonjwa waliokuwa wakihitaji matibabu ya kibingwa.
Tuko hapa tumekuja kusaidia katika kikundi ya macho ya Lions Club of Dar es Salaam nzima. Pamoja ni tunafanya activity pia hizo ya humanitarian needs. Tunampa watoto waliozaa, mama waliozaa, wazazi hizo zawadi ya kuanza ni startup packs ya kusaidia mama wacha mama wanazofungulia. Pamoja niyo tuna launch leo reusable sanitary napkins, relief pads kwa watoto wanaanza kutumia siku za kwanza, umri wa miaka 11 na standard 6 7 wanaoanza watoto wetu wa kike. Tuta launch relief pads today, reusable sanitary napkins.
Yani tumekusudia kuwahudumia wananchi karibia 2000 na mpaka dakika hiyo tunavyoongea tumeshapitisha 1400 na bado tunayo siku nusu ya leo na kesho. Katika operesheni tulikusudia, tulikuwa na uwezo wa kufanya 150, lakini wakizidi pia hatuwezi kuwaacha, tutawamaliza wote, hata akifika 300 hadi ipo tutawafanyia wote. Na mpaka leo idadi kamili sina, lakini tunaweza tukafika 100 wameshafika mpaka dakika hiyo kwa jumla, na bado tunaendelea kuwapata wengine, kambi inaendelea.
Nikiripoti kutoka halmashauri ya Chalinze mkoa wa Pwani, mimi ni Sofia Malaki, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mtazamaji wa Mlimani TV, baada ya kuangazia habari za kitaifa, tunaelekea kuangazia habari za kimataifa, ambapo mataifa na taasisi zaidi ya 70 zimeahidi kutoa msaada wa euro bilioni 1 kwa Ukraine ili kupata chakula, maji, nishati, usafirishaji wakati huu wa vita dhidi ya Urusi na majira ya kipupwe. Tupate taarifa zaidi na Glory Mbwilo.
Watu 140 wamethibitishwa kufariki na wengine kadhaa kujeruhiwa kufuatia mafuriko yaliyotokea sehemu mbalimbali katika mji mkuu wa Kinshasa huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Waziri Mkuu wa DRC Jean Michael Lukonde amesema kwamba maafisa wanaendelea kutafuta miili zaidi ya watu wanaoaminika kufariki katika mafuriko hayo. Karibu watu milioni 12 wanaoishi katika mitaa iliyo karibu na mji wa Kinshasa ambayo imekumbwa na mafuriko. Nyumba kadhaa zimesombwa na maji na barabara kuharibiwa kutokana na mafuriko yanayosababishwa na mvua kubwa. Watu watano wa familia moja akiwemo mtoto wa kike mwenye umri wa miaka 9 ni miongoni mwa waliofariki. Mkutano kati ya Marekani na Afrika unaendelea ambapo Marekani imeweka hadharani wasiwasi wake kuhusu China kuzidi kuacha alama barani Afrika. Wajumbe kutoka nchi 49 za Umoja wa Afrika ikiwa ni pamoja na viongozi 45 wa mataifa ya Afrika wanashiriki mkutano huo wa siku tatu kati ya Marekani na Afrika. Mkutano huo ulianza jana Jumanne na unafanyika mjini Washington, Marekani. Tangu mwaka 2014, Rais wa Marekani Joe Biden alitangaza kuunga mkono Jumuiya ya Umoja wa Afrika kujumuisha kwenye kundi la nchi tajiri na zile zinazoinukia kiuchumi la G20 kama wanachama wa kudumu. Hatua hii inakuja baada ya mwenyekiti wa umoja huo, Rais wa Senegal Macky Sall na Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa kutoa ombi hilo. Afrika ya Kusini ni nchi pekee kutoka barani ya Afrika ambayo ni mwanachama wa kundi la G20, japo Umoja wa Afrika unajumuisha nchi 55 wanachama. Kiasi cha mataifa na taasisi 70 zimeahidi msaada wa euro bilioni kwa ajili ya Ukraine kupata maji, chakula, nishati, matibabu na usafiri, wakati huu ikikabiliana na mashambulizi ya Urusi na majira ya kipupwe. Hayo ni kwa mujibu wa waziri wa mambo ya kigeni wa Ufaransa Catherine Colonna, ambaye nchi yake imeitisha mkutano mkubwa wa kimataifa kuratibu misaada ya kiutu kwa ajili ya Ukraine. Mkutano huo umeanzisha jukwaa jipya la mtandao linalowezesha Ukraine kuorodhesha mahitaji ya raia na kuwaruhusu wafadhili kuonyesha kile wanachoweza kutoa. Mkutano huo umeanza kufanyika baada ya Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa kutoa matamshi yaliyokosolewa vikali na Kiev kwenye mahojiano yake mwanzoni mwa mwezi huu. Alitoa wito kwa Urusi kupewa kile alichosema ni hakikisho la usalama mwishoni mwa vita. Lakini siku ya Jumapili kiongozi huyo wa Ufaransa alizungumza na wenzake wa Ukraine na inaonekana walimaliza suala hilo.
Mkusanyiko wa habari za kimataifa na Glory Mbwiro unatupeleka mapumziko mafupi. Tukirejea tutakuja na undani wa habari za michezo na burudani. Usiondoke, hii ni Mlimani TV. Tumerejea mwanamichezo, na sasa ni wasaa kwenda kuangalia yale yaliyojiri katika viwanja mbalimbali. Na katika dira ya michezo kimataifa, mshambuliaji na nahodha wa timu ya taifa ya Argentina Lionel Messi ameonyeshwa kufurahishwa na timu yake kutinga katika hatua ya fainali baada ya kuwafurusha Croatia kwa magoli 3-0, huku leo wakiwa wanasubiri mshindi baina ya Ufaransa na Morocco katika mchezo utakaochezwa pale uwanja wa Al Bayt nchini Qatar. Taarifa zaidi na mwanahabari wetu
Na nahodha wa timu ya taifa ya Argentina Lionel Messi amethibitisha kuwa fainali ya Jumapili dhidi ya Morocco au Ufaransa itakuwa mechi yake ya mwisho ya kombe la dunia. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 35 anayecheza nafasi ya ushambuliaji ameiongoza Argentina katika ushindi wa 3-0 dhidi ya Croatia katika hatua ya nusu fainali. Messi, mshindi wa tuzo wa Ballon d'Or mara 7, hapo awali alikuwa amedokeza kuwa hii itakuwa fainali yake ya mwisho ya kombe la dunia. Bao la Messi dhidi ya Croatia limemfanya Messi kuwa mfungaji bora wa muda wote wa nchi yake kwenye kombe la dunia, huku bao hilo likiwa bao la 11 akimpita Gabriel Batistuta. Bao hilo pia litakuwa bao la 16 kwa Messi kwa Argentina tangu mwaka 2022 ulipoanza. Magoli mengi zaidi ya kitaifa kwa mwaka. Argentina wako kwenye fainali yao ya 6 ya kombe la dunia, huku Ujerumani wakiwa katika fainali yao ya 8 pekee wakiwa wamefika zaidi kwenye mashindano hayo. Nahodha huyo wa zamani wa Uingereza wa mchezo wa cricket alipelekwa hospitalini baada ya kupata ajali ya gari alipokuwa akirekodi kipindi cha televisheni cha BBC Top Gear siku ya Jumanne. Tukio hilo limetokea katika Dunsford Park huko Surrey. Kijana huyo mwenye umri wa miaka 45 alipewa jina la utani la Fredie. Alipata huduma ya matibabu kabla ya kuripotiwa kupelekwa hospitalini kwa ndege. Ripoti ya awali katika gazeti la The Sun ilisema majeraha ya Flintoff siyo ya kutishia maisha. Mwanariadha huyo alicheza mechi 79 za majaribio, 141 ODI na mechi 7 za T201 kwa Uingereza wakati wa mchezo wa kimataifa wa cricket kati ya mwaka 1998 na 2009. Flintoff amehamia kwenye televisheni tangu astaafu mchezo wa cricket na amekuwa sehemu ya timu ya uwasilishaji ya Top Gear tangu 2019. Salmin Mkata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Dira ya michezo kimataifa tufikisha ukingoni mwa dunia duara siku hii ya leo. Ulikuwa nami Lucia Wilbert, mwenzangu ni
Nyamguma Mahmud. Lakini kabla ya kuondoka, unaweza kutupata katika mitandao ya kijamii YouTube kama Mlimani TV UDSM, Instagram tutatupata kama Mlimani TV Official. Kabla hatujaondoka, napenda nikwambie kwamba kitu kizuri katika elimu ama maarifa hakuna atakayeweza kutoa nje ya akili yako. Alamsik.